Kukimbia kwa uwanja round. Wajaluo wote na wale wote walikuwa kwa Azimio wakanifuata. Sasa kidogo ngaambiwa umeruka mipaka. Uliambiwa utumbuize Raila Odinga. Sasa kwa sababu umeruka tutakufungia 2 hours ndani ili hii crowd ipoe. Kwa sababu walianza kuimba mrudishe msanii wa matope, mrudishe mko na wivu, mrudishe. Badala waimbe Azimio, Azimio, wakaanza kuimba Embarambamba. Sasa ngaambiwa wewe sasa tutakufungia mpaka hii crowd ipoe kwanza. Alafu ngaambiwa nitoe nguo. Hii inaonekana sana, nitoe nguo. Kwa hivyo nashukuru watu wa hapa Bunge la Wananchi na vile mlifanya Kasarani, kwa sababu mlinipangusa machozi. Jambo lingine ya pili, nimetoa nyimbo ambao zinachanganya watu. Kwa nyinyi nyote vile mmekuja hivi, mlikuja kusikia nyimbo nimetoa. Nyimbo ya kwanza inasema imesimama, imesimama, nimesikia choto choto ndani, nimesikia choto choto ndani, Injili imesimama, Injili ya Mungu, Injili imesimama. Hiyo ni moja. Ya pili ngatoa wimbo nasema Yesu nimwagie mwaga, Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka, mwaga kwa maisha yangu, mwaga. Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka, mwaga kwa maisha yangu, mwaga, mwaga baraka, mwaga. Alafu ya pili ngatoa nasema nataka nikuingize ndani. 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 Alafu kukuingiza ndani ya Yesu. Nilisema nikuingize ndani ya Yesu. Si kumaanisha nikuingize kwa kwingine. Alafu ngatoa ingine inasema panua, panua sasa, panua, panua sasa, panua, panua maisha yangu, panua, panua Mungu, panua, panua biashara, panua, panua maisha, panua Mungu wangu, panua, panua sasa. Si kusema wasichana wapanue waingizwe. Alafu ingine,
Kuna mdomo tamu. Unaruka baba.
Alafu sasa hii wimbo ninataka kunyonywa ndio ilileta shida kwa media. Hii unajua tukienda kwa Ukristo tunasema Mungu tutolee dhambi. Tunataka tubatizwe. Sasa ngaona nitatumiaje neno ambayo itaturendi niletee matunda. Unajua hakuna supermarket juu mbinguni. Na hakuna malaika anakuja every week kutuona ama atupee kitu kidogo. Lazima tuende tujikaze. Ili tupate pesa tutoe sadaka fungu la 10. Sasa hii wimbo ninataka kunyonywa, ninataka kunyonywa, ninataka kunyonywa dhambi zangu, na nataka kunyonywa. Nani ataninyonya dhambi zangu? Nani ataninyonya? Mungu ni kila kitu, atakunyonya pande zote. Yaani Mungu ni kila kitu, atatunyonya pande zote. Lakini wengi wakasema kunyonywa hiyo ni yeah. Haya, ngatoa ngine nasema nataka unipe style mpya.
Hizi nyimbo zako baba Embarambamba.
Kwa sababu wengi wamesema hii style ya kuingia kwa matope ya kupanda miti unukuchafua injili. Ngaomba Mungu nipe style mpya ya kupili ili hao watu wako wanielewe. Sasa kusema style mpya na vile niliongea eti ni kuingiza nani, wakasema hii ni tabia mbaya hii. Eti apewe style mpya, amesidu ya mbele na nyuma, sasa natakiwa style mpya. Nilikuwa namaanisha Mungu aniongeze style mpya. Alafu ngatoa ingine nasema Yesu nigusa hapa chini.
Hiyo mpya ungeongeza kidogo. Imba kidogo hiyo mpya.
Nataka unipe style mpya. Nitaiongoka mbele huko, yani nyuma hapo. Nitagonga. Ngatoa ingine nasema Yesu nigusa hapa chini. Sasa kugusa hapa chini wengi wakafikiria ni kugusa hapa chini. Unajua lazima tuelezane ukweli. Nilisema Yesu vile tuko hapa chini, niguse nipate neema, nipate mwangaza kwa mbele yako ili niendelee kuhubiri injili. Ngaambiwa sasa inatakiwa hata miti zote sicheze wimbo yako. Na ukweli miti zote za TV silikataa kucheza nyimbo sasa. Kwa sababu Embarambamba ni kama anaimba vitu ya ujinga. Yaani vitu ya ipu. Alafu ya Ya mwisho nilitoa ile nasema uko uchi. Hii sasa ya mwisho hii. Hii ni mpya. Nikiambia Wakenya na mafansi wale wananiangalia, ukweli wa Mungu, wale tunasoma Biblia tuko uchi mbele ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu unapata Embarambamba naenda kukatia mpango wa kando, lakini hapa najiita mtakatifu. Lakini Mungu ananiona niko uchi. Haya, kuna watu wengine wakifika kwa church wanaanza SMS kwa mipango mingine ya kando, anachati, lakini huko anaonekana ako na nguo, lakini kwa mbele ya ako uchi. Ndio maana hata mimi ngachiweka mimi niko uchi kwa sababu watu wengi wanandia hawacha ni understand. Wanasema mimi ni wasimu, niko uchi kweli, niko uchi. Sasa Mungu nipe nguvu, uniwekee nguo, ukweli niko uchi. Lakini sasa ile nyimbo ilienda kwa TikTok, sijui kompyuta iliongeza, sasa ile katamba kakanuka hivi, mtu akasema hivi. Nikaona midi zote zinasema Embarambamba mmebarikiwa. Wasichana wanasikia mzuri. Lakini inashukuru. Chris Songa Songa. Wewe nakushukuru pamoja na Mosi Wanawa aliniambia kuna matanga, pamoja na Nuru Okanga. Wakati nilienda Thika Road kutandia msichana kutoka juu ya club. Wala hamjui. Unajua hii injili nasema enda milima na mabonde mhubiri. Nilienda huko Thika Road ngaitwa sele za club, wale wanaelewa resort tu. Hii kina ita wanaenda. Ngaambiwa kuna wageni kutoka Amerika wanataka kukuona wa kusupport. Hao wageni wakanitumia 40,000. Ngawaambia bana, hiyo nimerudisha kwa sababu niliokoka, niliambiwa nisiende kwa kila. Lakini kuangalia 40 kabla sijatuma ikaanza kunichanganya. Hey, nirudishe, niko njaa natafuta pesa kwa matope na narua mtu. Ngawaambia sikuji, wakasema Embarambamba tunataka kwenda Kisumu. Hawa ni wale wametoka Amerika. Walikuwa makabila kama saba. Wakasema tunataka kuenda mpaka Kisumu upande ndege. Wewe unakuja unatusalimia tunarudi ng'ambo. Kufika huko Thika Road, hiyo kitu kilinichanganya mpaka nikaenda. Kufika huko Thika Road, ngapata watu wameniongojea kwa hiyo club. Wengi mbaya mbovu. Unajua watu wakichaa wengi wanasema ile msanii amekuja. Penda, penda. Sasa hiyo ngapewa security ya askari. Wale wa live, wale wana suit live. Wacha na hiyo ya club. Wale wana suit live wakaniwekea security mpaka huko. Lakini kusalimia watu sijui roho ya mtaka yote likanisika. Nikaanza kudansi wimbo DJ vile mnaona DJ anakuja kuruka juu, ngapata kuna msichana anaimba sauti nzuri, wananchi wakamruhusu hapa ndani. Sasa ile nilikuwa naruka hivi, ngapata nimeteresa, nimemulalia kutoka juu. Alafu vile nilimulalia ikanichomea picha wa Kenya. Ikanichomea picha country nchi zilikuwa zinaniangalia ni nchi 125. Wote hiyo nchi wakahama wakaacha Kenya peke yake. Na Kenya wakaacha kwa percentage ya 30%, wadogo sana. Wakasema huyu msanii acha kuokoka naenda kwa club. Lakini nimeng'ang'ana juu na chini. Nimeng'ang'ana. Saa hii last week vile huyu alikuwa anaongea, nilikuwa na nchi na niangalia 58. Lakini ngaona huyu ameongeza na Nuru Okanga sasa ile wanasema Kisii direct. Ngaona hii wacha nitoe wimbo niko uchi ili waje wajue sio mimi nimeimba Nyandue. Wakati niliimba hii niko uchi, tumeongeza country 41. Kwa hivyo saa hii vile nasimama hivi, country ambao sinaangalia nyimbo zangu ni 91. Tukiongozwa na Kenya, Kenya ndiye imekuwa namba 85.9%. Lakini ile miaka iliyopita ni Amerika ilikuwa inatangulia. Lakini Kenya mmeonyesha Amerika vumbi. Ya, alafu fuatiwa na Tanzania. Huyu mahali Harmonize alisema anataka kufanya collab na Embarambamba. Harmonize wakati alikuja hapa alisema msanii ambao tutafanya collab na yeye ni Embarambamba kwa sababu ile vile anajituma kukimbia ni mbaya. Kwa hivyo nawaomba ya mwisho, nawaomba wa Kenya, nikijiita ya the best gospel artist sio ukora, kwa sababu wasanii wote wanaimba wakiwa wasafi, lakini ni wachafu ndani. Lakini mimi naimba nikiwa na uchafu, roho yangu iko safi ndani. Kwa sababu gani? Mimi ndio msanii wa kwanza. Mimi hata ukiniita korapo, hata msanii yoyote akiniita korapo hapa, siombe pesa.
Mimi naenda mara moja namwambia studio ni wapi, kama niko Kisii nitumie fare ni 1500 ama 2000 nakuja. Kama ni wapi, hii macollabo yote nimefanya kwa makabila, siombe pesa kwa kukuambia ukweli. Lakini tukienda kwa wasanii wakubwa, wako na gari, ukimuomba collabo anakuambia nitafutie nusu milioni, nitafutie 300, nitafutie 50,000. Sasa nashindwa kama mimi natafuta hiyo na si niende kuuza shamba. Sasa ndio maana nikarudi kwa hao wasanii wa chini, kaanza kuwainua. China yangu ikapanda mpaka saa hii. Ndio maana unaona kila nikifanya kitu kile kinatrend kila mahali. Kwa hivyo naomba msamaha kwanza kwa ile nyimbo imeniharibia sifa, inasema ni Nyandue sio mimi. Na tena kitu kingine ya mwisho, wale wote mnatuangalia kutoka hapa Bunge la Wananchi Nairobi, Jacaranda, naomba munisupport kwa YouTube channel, yaani kunisubscribe pia ili nifike 100 views. Saa hii niko chini kwa sababu ni tulichoma huko. Tulichoma huko. Naomba tufinye finye hiyo kengele kwa sababu hii wimbo nakataliwa, saa hii iko trend number 5. Trending sasa tuna compete na kina Harmonize, yani kina Diamond huko. Kwa wale wanajua YouTube, ni iko trending, iko juu sana. Lakini Kenya I am the best top 100 plus thousand.
Makofi.
Kwa hivyo sasa naachilia maswali, muniulize maswali nisiongee mingi sana kwa sababu kuna watu wanapeleka media, kuna watu watauliza maswali ili wengine wajue.
Swali.
Haya.
Niko na swali.
Haya.
Haya members, Order, order.
Tutulie.
Order members. Order. Tunataka tuchukue order. Haya. Haya. Sergeant at arm, make sure watu wote wame.